Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Hamko sawa kabisa. Lina.
Ni mimi ni Rachel.
Wewe Lina, eh? Lina Sanga.
Amna, tuko sawa, si ndio maana kama hivi mnatuona tuko pamoja. Yeah, tuko sawa kabisa.
Leo ni usiku wa Barnaba, kuna ukaribu gani ambao mpo nao mpaka mmehudhuria hapa?
Wote tunajua Barnaba ni msanii mwenzetu, Barnaba ni mwanafamilia. Yes, kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuwepo hapa usiku wa leo. Na ametuthamini na ameona umuhimu wetu, ndio maana ameweza kutualika na sisi tuweze kujumuika naye usiku wa leo.
Lakini pia Barnaba amesema collaboration ni nyingi sana katika albamu ambayo ameitoa. Vipi, tutegemee kukuona?
Basi ndo mtegemee pale sasa leo baada ya yeye kuwa amesha muhusika mwenyewe ameshafanya ya kwake. Yeah.
Dalina, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehudhuria sana kwenye Nandy Festival. Watu walikuwa wana judge, kuna kipindi ulikuwa hauko karibu sana na Nandy. Sasa hivi wamekuona kwenye Nandy Festival. Ukaribu wako wewe na Nandy umekaaje kwa wakati huu hapa?
Mbona haijawahi kutokea hicho kitendo cha kusema kwamba mimi sijawa na ukaribu naye kivipi? Kwa sababu Nandy mimi ni mdogo wangu. Sio kusema kwamba ni mtu ambaye natakiwa niwe naye karibu muda wote. Umenielewa sijui, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Ni mdogo wangu, ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo inapotokea tunakutana kwenye masuala mazima ya kazi, tunakutana tunafanya kazi. Ikitokea kitu ambacho kinaweza kutukutanisha basi kinatukutanisha. Lakini hatuwezi tu kuwa karibu kama hakuna kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe karibu.
Okay, sawa.
Yeah.
Soko baya, naomba nirudishe kitu nyuma kidogo. Wakati wa harusi ulikuja na ulipendeza, by the way, ulijitokeza. Kuna kitu ambacho ulikuwa umeongea DC juu yako wewe kwamba Lina ana adabu sana, amefunzwa, yuko poa, yuko peace. Alikuwa ex wa bwana Emmanuel ambaye ni Billnass. Ameweza kuja na kuweka mambo clear. Ile kauli ilikutatiza kwa namna yote ile, ukupenda kuizungumzia, ukupenda jinsi alivyoizungumzia pale bwana DC?
Nafikiri sidhani kama usiku wa leo tumekuja kuzungumzia hayo.
Oh, sawa, kuna watu bado wanao kichwani.
No, ni vitu ambavyo vishapita, vishaongeleka. Sasa mimi siwezi tena, hapana, siwezi kuongelea kwa sababu yeye aliongea kaona iko hivyo, ni yeye.
Hajatoa neno lolote.
Kwa hiyo sidhani kama mimi naweza nikaendelea kukiongelea hicho kitu.
Kwa hiyo lakini ilikudisappoint.
Sidhani kama naweza nikaongelea hicho kitu. Sasa hivi jamani, leo tumekuja kumsupport Barnaba.
Okay.
Yes, kwa hiyo ningeomba tu tuongee about Barnaba zaidi.
Sawa, tumeona kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Barnaba na WCB, na hivi karibuni Babu Tale amezungumzia kutakuwa na usajili wa wasanii wapya pale.
Yeah.
Vipi hili swala kati tunalisikia ukaribu wa Barnaba, unadhani atakuwepo miongoni mwao?
Siwezi kufikiria chochote kwa sababu hata mimi bado sijajua. Ndio kwanza nasikia hapa kwamba kumbe kuna hicho kitu kimeongeleka. Sikuwa nimesikia hicho kitu, nisiwe muongo. Yeah. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nasikia hapa. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaongea chochote kwenye hilo. Na mimi niwe kama mtu ambaye amesikia pia, kwa sababu ndo umeniambia. Yeah.
Dada Lina, nyinyi ni wasanii wakubwa sana na mmeanza na Barnaba kitambo hicho. Barnaba kuja kumwambia Diamond amsupport katika kazi yake ni moja kati ya wasanii ambao wengi wanafanya vitu kama hivyo. Tutegemee na nyinyi siku moja kuja kumuomba Diamond msaada kama alivyofanya Barnaba?
Panapotakiwa kuomba msaada ni unaomba msaada panapotakiwa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sidhani kama ni kitu kibaya. Unapoona mtu anaweza kukusaidia kwenye jambo lako, unamfuata. Sio yeye tu Diamond, watu wako wengi ambao unaweza ukaenda ukaomba msaada wakakusaidia kwa namna nyingine, na inategemea na ni kitu gani.
Okay.
Yeah.
Mashabiki wanatamani kufahamu Lina kwa sasa hivi amejiandaje? Kuna ngoma nyingi zimetoka na uliwahi kutoa ngoma na Rachel kama sikosei, ila tunataka kujua Lina amejiandaje kwa mwaka huu hapa.
Mipango ni mingi, kwa hiyo watu wategemee chochote. Yeah.
Tutegemee na album pia.
Kila kitu mtegemee. Yaani mtegemee chochote.
Na uzinduzi kama huu ambao Barnaba ameufanya.
Either album au EP, chochote, mtegemee chochote kuanzia sasa hivi. Yeah.
Na uzinduzi kama huu ambao nani Barnaba ameufanya.
Sasa hiyo ni mipango mingine sijajua, kwa sababu sio kila kitu alichofanya mtu na wewe ukifanya hivyo. Labda mimi naweza nikaja na njia nyingine ya tofauti. Yeah.
Okay, sawa.
Sawa. Speak about Rachel. Rachel, nakumbuka mwaka jana tulitoa kazi, mimi nilibadilika kufanya interview na wewe, walifanya vizuri sana. This time nyinyi wawili mko pamoja.
Tutegemee uwili wenu na tutegemee ukubwa gani ambao Lecho nao still mashabiki bado wanakuhitaji, unazungumziwa katika A-list wasanii wa kike, jina lako lipo pia.
Kwa mimi ninachokizungumza, kwangu mimi na ndugu yangu hapa, wategemee vikubwa vingi sana kwa sababu hatujafanya kitu muda mrefu, umeelewa? Kwa hiyo wategemee vitu vingi sana. Yeah.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana hivi sasa juu ya kazi zenu wanawake, especially kuna watu kama kina DC Mwijaku juzi kati waliingia, kuna voice notes zilivuja na nini. Kama mwanamke ambaye alipambana kuhakikisha tasnia ya wanawake katika muziki inakuwa kubwa, unapoona misunderstanding ambazo zinatengenezwa na watu kuvujisha conservation ambazo walikuwa wanawasiliana, zinakukata vipi kama dada wao wasanii ambao ni wadogo zako wamekukuta katika games na una maendeleo kimuziki, wamekukuta pengine ulikuwa una inspire huko nyuma?
Kiukweli siwezi kuzungumzia hilo swala kiukweli. Alafu kiangalia na muda kidogo umetutupa mkono, tunaomba tuingie ndani tafadhali.
Naomba mimi niulize swali langu la mwisho. Linah, ukaribu wako na Alikiba sasa hivi umekaje? Tunakuona uko close na Alikiba kwenye show ya Nandy Festival, alikupandisha jukwani, watu wakaanza kujiuliza Linah anaweza kawa na kuwa mke wa pili kutoka kwa Alikiba?
Hapana, hamna kitu kama hicho. Mimi Alikiba ni kaka yangu kitambo, ni rafiki yangu, kaka yangu. Kwa hiyo aliona tu na show love na enjoy mziki mzuri kutoka kwake, ndio maana akaweza kunivuta na nikaweza kufanya kumsupport vile kwa kucheza pamoja and all that, lakini hamna kitu kingine chochote.
Mashabiki waliattack alikaoa bwana.
Sisi ni wasanii tunafanya kazi pamoja na kazi zetu zina changamoto. Haimaanishi kwamba ameoa basi ndo asiwezi kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu ile ni part of kazi. Msanii mwenzio anapo show love, anapokusupport ni kazi pia. Kwa hiyo ni tuko eneo la kazi, unless ingekuwa tuko eneo tofauti, lakini tulikuwa eneo la kazi. So naheshimu hicho pia.
Ile moment ishakukuta katika ndoa. Swali la mwisho, ulikuwa katika ndoa by the way, na ulikuwa unafanya poa kabisa.
Sijawahi kuolewa.
So swala la mahusiano sasa hivi kwako likoje?
Sidhani kama naweza nikaongelea mahusiano yangu kwa sasa. Yeah.
Lakini speaking ni msanii pia, anaona labda kama una boyfriend, anaona vile wewe ni msanii, anaona vile, nafikiri inakuwa ni changamoto pia kwake yeye.
Hii ni kazi yangu, sidhani kama yeye inamuathiri kwa chochote kile, kwa sababu mimi nipo kazini kama ambavyo yeye anaenda kazini. Kwa hiyo it's the same tu, sidhani kama kuna tofauti yoyote. As long as anajua nipo kazini, hamna chochote ambacho kinaharibika. Jamani, asanteni.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo. Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama, mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.